Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido na niko na mchungaji Emmanuel maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, amina, unaendeleaje?
Safi kabisa.
Majukumu?
Mungu anajalia.
Nashukuru sana.
Hongera kwa miaka 7 ya ndoa.
Oh yes, tunamshukuru Mungu, sio kidogo, tunaelewa. Kuna watu leo ndio wana vikao vya harusi. Kuna watu sasa hivi ndio wanaanza michango ya kwanza. Sisi tuna miaka 7, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Una lipi au ujumbe gani wa kuambia, maana ndio uliweza kushare kwenye mitandao yako?
Nachoweza kusema ni ndoa ni kitu fulani ambacho mimi naitaga ni freestyle. Ndoa ni freestyle. Kwa lugha nyingine uhitaji hata kusema kabla ya ndoa kwamba unajua nataka nifanye 1 2 3 4 5 6 7. No, kwenye ndoa ni freestyle. Yaani muishi kwa sababu Mungu amewapa nafasi ya kuishi. Muishi kama Mungu amewapa nafasi ya kuenjoy, sio? Kuna watu wengi wameshindwa kwenye ndoa binafsi, na kiasi ambacho hata wakiangalia ndoa zinazofanya vizuri wanasema hawafiki popote, mwaka huu hawatoboi. Ushaona kuna mtu anakuambia hivi, wanajifanyisha wale, hawapendani wala nini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameshaangalia ndoa ambazo zilishindikana na anajaribu kuhamishia huko kushindikana kwenye ndoa nyingine. Lakini mimi ninaamini Mungu ni mwema na Mungu ana mpango mzuri na sisi. Biblia inasema Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo watu waishi maisha kwenye ndoa zao kama ambavyo Mungu amewapangia, sio kwa ajili ya kuangalia reference za watu waliowahi kushindwa, na kushindwa kwa wengine hakuwezi kuwa kushindwa kwenu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutupa neema, anatupa vibe, mafuraha kama yote, na sisi Wakristo ndoa ni moja. Hakuna namna kwamba tutaongeza mke mwingine. Kwa hiyo huyo huyo mmoja uliye naye ni bora tu umpende, kwa sababu usipompenda haumposti huyo huyo mmoja, haulingishii, hautoki naye out, itakukosti, kwa sababu ukumbuke ni mpaka Yesu atakaporudi au mmoja atakaporudi kwa Baba. Sasa hiyo maana kama huja apply hivyo vitu vya upendo vya kuhang out, sina kugharimu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa ndugu zangu ambao mmeoa na nyinyi mnaojipanga kuoa, wapendeni sana watu mnaowaoa na wanaowaoa, kwa sababu the only place ambayo tutaenjoy ni pale ambapo kuna upendo kati ya wewe na huyo mwenzako.
Nice. Ingekuwa dini ya Kikristo inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, Masanja angeoa mke zaidi ya mmoja?
Kwa ukweli nashindwa kutoa jibu hapa kwa sababu sijuagi wanaoongeza mke ni kwa sababu gani exactly, sijajua. Sasa siwezi kuitolea majibu hapa kwa sababu kwa mfano mimi na yule Msukuma naona anakizi vigezo. Sasa napiga hesabu hata ingetokea kwamba niwe naruhusiwa kuongeza, nisingeongeza kwa sababu sijaona bado nikiongeza anakuja kufanya kazi gani, kwa sababu yule binti wa Kisukuma of course anafiti kwenye uhitaji wa yeye kuwepo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa sasa nisingeongeza, na labda ingekuwaga inaruhusiwa nijue huko sasa, kwa sababu hairuhusiwi kabisa, ndio sitaki hata kujifunza.
Okay. Yeah. Tunajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, nyingine ambazo ni za kuelezeka na nyingine ni za kumaliza. Kwa mtu ambaye anamuona Masanja mtu maarufu, sasa hivi tena ni mchungaji, kuna changamoto aliwahi kuipitia kwenye ndoa ambayo anatamani kumwambia mtu kwamba bana, hata ili ukikutana nalo ni la kupita tu?
Of course, kitu ambacho natamani watu waelewe tunapozungumzia changamoto zinazokuwepo kwenye ndoa. Unapozungumzia ndoa, ndoa ni kama taasisi. Maana yake unamuoa binti ambaye hauwezi upendo wenu kuishia wewe kwa huyo mke tu. Ukumbuke mimi ninakuwa na familia nyuma, na wadogo zangu, na kaka zangu, na wazazi. Same thing kwake pia, ana wadogo zake, ana kaka zake, ana wazazi. Na mimi naaminigi changamoto zingine hata hazisababishwi na nyinyi watu wawili, lakini zile familia ambazo zinatuzunguka. Lakini jambo zuri ni kwamba ambalo nataka nimwambie mtu aelewe, hakuna changamoto ambayo haitatuliki na hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Kwa hiyo issue ya msingi, uingie kwenye ndoa ukiwa unajua kabisa huyu ninayemuoa, huyu anayenioa ana familia nyuma. Kwa hiyo unaandaa akili kuweza kuishi na ndugu wengine ambao hamfahamiani na hamjawahi kutambulishwa nao labda wote, sio? Kwa hiyo ukishakuwa una akili hiyo, hata yanapokuja madisaster kutoka kwa ndugu wa upande wa pili wa ndoa yako, hayawi mageni, kwa sababu ulishaandaa akili kujua siku moja atainuka shangazi aje kunizingua, atainuka huyu aseme hiki. Na kwa sababu video nikwambie kitu kimoja ambacho watu wanapaswa kuelewa, tuna mionekano ambayo haina uhalisia.
Kuna watu unaona wanaishi vizuri kwenye familia yao, kwa mionekano wanaonekana labda kwenye akaunti yao benki wana hela ndefu, kumbe hawana, lakini mke na mume wanajuana vile ambavyo wanapanga kete zao just maisha yaweze kuendelea. Lakini binamu au shangazi akiangalia anaona kama jamaa watakuwa wana bii kadhaa hivi au wana mamilioni kadhaa hivi au malaki kadhaa hivi. Kwa hiyo akikuomba 10,000 ukisema huna, unatengeneza story mpya wakati ukweli ni wewe hauna. Kwa hiyo jambo lingine la mwisho niwaambie tu watu walioingia kwenye ndoa wajifunze kubebana. Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kunakuwa na mapungufu ambayo kwa sababu ya huo upendo tunajikava, sio? Kwa hiyo ni lazima mtu ajue kwamba kwa mfano mimi na ndugu zangu najua akili zao, kwa sababu mimi si ndo ndugu zangu. Najua kabisa na mdogo wangu labda ana wenge, bla zangu labda ana wenge, na najua wenge hili la dadangu haliwezi, wife hawezi kulimudu, sio? Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu namjua dadangu afu namjua wife, kwa hiyo kazi yangu mimi ni kusababisha hawa watu wawili waive, kwa sababu mimi na cover kale ka eneo ambako najua wife hana msuli wa kukakava. Tukifanya hivi unakuta ndugu wako happy na wife au ndugu wako happy na mume. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeplay part fulani ya kukava kakitu pale. Lakini tukiishi kama kila mtu kivyake vyake, yani kama Komando Kapenzi, amtoboi. Ndio maana unasikia watu wanaoana leo, kesho ndoa zinashindikana. Ukiuliza ndoa ya yule ilivyoshindikana na yule ilivyoshindikana ni tofauti, kwa sababu changamoto walizipitia tofauti. Lakini mimi naamini Mungu ametuumba ili kusolve pia matatizo.
Sawa, namalizia, wewe ni miongoni mwa watu ambao uko vizuri sana kwenye Twitter, haswa pale unapokutana na zile comment, labda ukisema jamani ulevi ni mbaya, mwingine anakuambia naye uwizi ni mbaya wa sadaka na vitu vya namna hiyo. Wako ambao bado wanahisi unatapeli watu, yani au wanakuita tapeli na umekuwa ukiwajibu, hao unawaambia nini?
Jambo la kwanza niwaambie tu rafiki zangu waelewe. Ni kitu cha kawaida sana watu wakimuona fundi seremala amekuwa mchungaji, au mkulima amekuwa mchungaji, au mwalimu alikuwaga mwalimu sasa hivi ni mchungaji. Kwenye jamii yetu imezoeleka na watu hawana shida. Shida ni pale wanapoona comedian amekuwa mchungaji. Nataka niwaulize mimi waelewe jambo hili kwa ukubwa kwamba kwa hiyo wao walitarajia sisi comedian tuende motoni ndio ingekuwa furaha yao. Kwa sababu unaponiona mimi nimekuwa mchungaji alafu wewe unapata mashaka, yaani unabaki unajiuliza mlitaka msikie navunja nyumba za watu ndio watu wawe wana amani. Mimi nilikuwa nafikiri hili ni jambo ambalo wangenipongeza basi kwamba ndugu yangu kutoka kuwa comedian hadi kuwa mchungaji, tunaamini kuna kitu unamaanisha. On top of that, mimi wito wangu ni wa tofauti sana. Mimi wito ambao Mungu ameniita kumtumikia ni wa tofauti sana. Na ndio maana natakaga watu wanielewe tu hivi nilivyo, kwa sababu ndivyo nilivyoitwa. Mimi sijaitwa ili nje nijifanyishe niwe mchungaji fulani. Yaani mimi siwezi kutembea nimebana mikono hivi nifike nikusalimie video haleluya umeenda hivi. Just uniamini kuwa mimi ni mchungaji. Kwani usiponiamini inabadilisha nini? Ukumbuke mimi sikutumikii wewe au simtumikii mtu. Mimi namtumikia Mungu. So Mungu akiwa anaelewa kwamba huyu ni mtumishi wangu, that's very enough. Kuhusu watu hawa kuna namna Mungu mwenyewe atafanya waje. Ndio maana sisi wakati tunaanza huduma, mimi na mke wangu tumeanza church tukiwa tuna washirika 10. Au 10 sio wa kutoka sehemu, yani 10 wakiwepo wa nyumbani kwetu, yani vijana wa nyumbani, kwa watu kama 10. Na tumetembea kwenye hiyo namba ya watu 10 kama miezi mitatu hivi. Na watu wote waliokuwa wanatuona walikuwa wanasema tulikwambia Masanja, fanya vitu vingine, acha naye mambo ya uchungaji. Mimi kwangu ilikuwa tofauti. Mimi kuwa na watu 10 nasema, yani kukaa hivi na hudumu mbele ya watu 10 kwangu ilikuwa ni kibali. Unaona? Lakini leo mnaona sio tu unazungumza na mchungaji, na ndio maana watu wanapataga ukakasi wanaposikia mara watu wananiita askofu, mara watu wananiita mchungaji, wanakonda. Yaani anayekonda unamuuliza, kwa hiyo unachoumia unaumia nini? Mimi hizi position ukisikia mtu ananiita askofu, ananiita askofu kwa sababu mimi kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, leo tuna makanisa mikoa mitano ambayo yanaendelea huko. Ukienda Arusha kuna Free Church, Morogoro kuna Free Church, Kibasu kuna Free Church, Katavi huko kuna Free Church. Sasa mtu akiangalia hayo machache yanayoendelea huko yanaongozwa na huyu askofu ambaye wewe umuelewi, mimi hiyo inaniletea maumivu gani? Wengine wanasema Masanja umekuja hapa unataka tu sadaka. Mimi kanisani nimeweka bango kubwa, nimeandika sadaka sio lazima. Na watu wakaanza, unaona kwa nini aseme sadaka sio lazima wakati sadaka ni lazima? Naambia aha, Sasa sisi tunasema sadaka sio lazima kwa maana moja. Agizo kuu la Yesu ni nendeni mkahubiri Injili, si ndio? Ndio agizo kuu, Injili ihubiriwe, si ndio? Sasa sadaka sio agizo kuu, umenielewa? Sijui kwa nini tunasema sadaka sio lazima, kwa sababu mtu akija kanisani afundishwe, hiyo sadaka ni unaitoa wewe kwa hiari yako. Hakuna mchungaji hata mmoja anaingia kwenye pochi, kwenye wallet anamwambia toa hii. Hamna hata moja. Ukitoa kwa hiari hiyo ni lazima au sio lazima? Hiyo si ni hiari. So ndio tofauti ya kwamba sisi tumewaandikia watu sadaka sio lazima. Kwa hiyo sio uje kanisani kwa kigezo cha sadaka. Hata kama una sadaka wewe njoo kanisani, utafundishwa. Mimi kanisani nawafundisha watu wangu, nawaambia kwa sababu tunamwamini Mungu na tuna imani Mungu atafanya. Mimi naambiaga watu wakati wa sadaka, kwa sababu wakati wa sadaka si huwa tunaomba. Wewe inuka hata kama una sadaka, njoo usimame hapa. Ungetamani kama ungekuwa na sadaka kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwenye vitu ambavyo Mungu amekufanyia, lakini una sadaka, chukua bahasha tupu, simama na hiyo bahasha tupu. Tunamshukuru Mungu na Mungu atafanya. Na ndivyo ambavyo unaona leo kanisa letu limeendelea. Leo tuna namba ya watu zaidi ya 300 wako kanisani. Ni kwa nini? Kwa sababu wamefundishwa na nimekutana nao mtaani. Mimi chachi yangu sijaanza kwa kumega washirika. Unajua kuna mtu mwingine anaanza kanisa kwa sababu amechukua washirika wa yule, amechukua wa yule, ndio ameweka. Mimi nimeenda mtaani kuhubiri, watu wanaokoka wanakuja kanisani. Ndio maana nakuaga mkali pale ambapo watu wanatunyosheaga vidole. Cheki uchezaji wao. Ah, nimemhubiria jana kaokoka, alikuwa anacheza kisingeli, ndio ameingia leo chachi. Unataka achezaje? Acheze step za kwaya anazijua? Ndio anaanza na hizo step za singeli, alafu ataendaga kwenye hizo step za watakatifu ambazo wao wanazijua. Mimi mwenyewe hizo za watakatifu sijazijua bado, kwa sababu mwenyewe ni mlokole mpya. Sijui umeelewa?
Hata mavazi wanayajadili.
Of course, sasa nikuulize, hivi nani anayeumia sana kuhusu mavazi? Mungu alipowaumba wale wawili kwenye bustani pale, walikuwa hawana mavazi, si ndio? Sasa mshua amewaweka watu bustanini, hawana hata mavazi. Sembuse yani wewe unakonda yani na mtu amevaa t-shirt sijui jinsi. Yani nisipovaa, hebu angalia jinsi kama hiyo.
Imechanika chanika.
Oh, kwa nini mchungaji uvae jinsi imechanika chanika? Hii ni fashion. Hivi vitu haviko mbinguni. Tunavaa hapa hapa kwa sababu the end of day kaburini unagongeshewa suti. Na mimi nimesha andika. Unajua kuna ile kwenye wosia. Sijui ni wosia. Nimeandika kabisa kwa sababu najua Biblia imetaja umri wa kuishi. Kwa hiyo uzeeni huko naongelea. Yaani ule uzeeni ambao umeshakongoloka kabisa kabisa ile. Wakati narudishwa kwa baba, waachane na mambo ya kunivalisha suti. Nigongeshe jeans, unanitafutia sneakers moja ya hatari. Kuna shida gani? Kwa nini mnataka wachungaji wawe kwa namna ambayo unataka wewe? Alafu kwa nini mimi anifananishe mtu na mchungaji wake? Hatujawahi kuona sisi mchungaji wetu havagi hivyo. Ah, mimi ni mchungaji wenu? Mimi ni mchungaji wa watu wengine. Kwa hiyo jifunzeni kuheshimu wachungaji wa watu wengine. Sasa issue sio mimi, issue ni mchungaji wenu hataki kuvaa kama mimi. Kwa hiyo nisaidieni kuambia
Lakini sio utaratibu wala mafunzo wala ethics za kichungaji kwamba lazima uwe kwenye muonekano wa kitumishi, muonekano wa
ni kweli kabisa kuna muonekano wa kitumishi. Umeelewa? Biblia inasema hivi, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Now, ukiangalia kwenye engo hiyo, Mungu kwenye shamba lake ni kama leo tuchukulie kwenye mifano rahisi leo. Unaona kwenye mashamba leo kuna watu wanalima mahindi, kuna watu wanalima mpunga, kuna watu wanalima korosho, sijui watu wanalima. Kila kilimo kina namna ya uvaaji wake. Sijui umenielewa. Yaani unavyoingia kupanda mpunga, mavazi unayovaa wewe unayepanda mpunga ni tofauti na anaenda kuchuma kahawa. Umenielewa? Sasa kwenye shamba la Bwana, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wewe unajua mimi shamba nililoitiwa ni shamba gani? Kwa nini mnataka nivae kama nimeitiwa kwenye shamba lenu? Umenielewa sijui?
kwa uvaaji wako ni unataka
Mimi mavazi niliyovaa ndio kwenye shamba ambalo mimi nimeitwa kwenda kuja kufanya mavuno kwenye shamba hili.
vijana.
Kwa nini wao wanataka mimi nivae kama mavazi ambayo wao wanaenda kwenye mashamba yao wakati mimi silimi hayo mashamba? Watu tumeitwa kitofauti. Ngoja nikwambie hivi kitu rahisi. Mimi kuna mtu nimekutana naye ananiambia hivi, anasema Masanja, mbona wewe hauhubiri kama Mwakasege? Hey, nikasema mimi nitaweza kuhubiri pia kama Mwakasege? Kwa sababu mwenyewe baba yule akifundisha mwenyewe nakaa naandika notes najifunza. So mimi siwezi kuhubiri kama Mwakasege. Na kama mimi nikihubiri kama Mwakasege, maana ya mimi kuwepo kama mchungaji ni nini sasa? Kwa hiyo na mimi nahubiri kama mimi, na mwingine anahubiri kama mwingine, na mwingine, na watu wasitake watu wafanye kama mtu fulani. Ndio maana wote wanaofanyaga kama mtu fulani wamepotea. Kwa nini? Kwa sababu maana ya wao kufanya haiko. So kila mtu afanye kwa nafasi yake, kwa vile alivyoitwa, ndio vitu vinaleta matokeo mwanangu.
Sawa, kwa kumalizia, ulipitia chuo cha uchungaji ama yani ili kumuelewesha uchungaji umetokana na nini?
Hivi ninavyoongea na wewe, Mwakani ndio nahitimu degree yangu ya theology. Kikawaida ilibidi nimalize mwaka huu kwa sababu huu ni mwaka wangu wa tatu. Lakini hapo katikati nilikuwa na safari nyingi, kwa hiyo sikuweza kukamilisha idadi ya hayo masomo. Kwa hiyo mwakani ndio ninamaliza chuo kinaitwa Global. Yani hicho ndio ukienda huko wanaotaka kugoogle au wanaofikiri wamesoma theology nzuri waende wakagoogle hiyo Global, wataelewa iko ni chuo gani. Kiko under TAG. Tunasomea pale makao makuu ya TAG, kiko chini ya Wamarekani. Na hapa kwa hapa kwetu kinasimamiwa na TAG. Degree unaigongesha miaka 3.
Kitoka
Siongelei degree za miezi 2. Kuna watu wanapata degree anyway za theology za miezi 2. Ningekuwa hapo ningekuwa saizi nina masters, sijui nina masters manini, unaelewa sijui. So namaliza degree yangu mwakani ya theology, then after hapo utaona vile Bwana atakavyotuongoza kufanya pia kitu kingine tofauti.
kwa elimu ya degree, na maana unakuwa mchungaji ama unaanzia kwenye ngazi kubwa kama za uaskofu kama wanavyo
Kwanza kuwa mchungaji uhitaji kuwa hata na degree. Uchungaji kwanza ni karama unayoipata, haihitaji kabisa degree. Unaenda shule ili kuongeza knowledge kwenye kitu ambacho unaenda kufundisha. You see, kwa hiyo ndio maana sio wachungaji wote wana degree, sio wote wana sijui wana diploma, sio wote sijui wana certificate, kwa sababu uchungaji ni karama. Kwanza Mungu anaweka ndani yako. Then wewe ambaye una hiyo karama unaenda kuongeza knowledge kwa ajili ya kukuwezesha kufanya kwa ufasaha hicho ambacho umeitiwa kukifanya. Ndicho kinachotokea, sio? Kwa sababu mtu asifikiri kuwa na degree ndio kuwa mchungaji. Kwa hiyo kuna wachungaji hawana degree, hawana diploma, hawana certificate wako. Lakini mimi ninaamini nina karama ya kumtumikia Mungu. On top of that ni lazima niende shule kwa ajili ya kuongeza nondo, ili ukikaa unazungumza na watu vitu ambavyo hata wao wakiviangalia wanasema aha, aliyekuwa anaongea na sisi ameenda shule. Unaelewa? Yeah.
kuitwa askofu inafaa. Kwa sasa hivi tukuite askofu ama bado kwanza?
Nafikiri kinatafutwa kikubwa chake hapo, kwa sababu nakoelekea najaribu kuangalia baada ya hapo inakuwa nini, kwa sababu unapokuwa askofu na kwa sisi kwenye, unajua hapa naongelea sasa kwa habari ya madhehebu, sio kila watu wana taratibu kwenye madhehebu yetu. Sisi kwenye dini yetu, unapokuwa askofu unakuwa ni muangalizi wa kanisa zaidi ya hilo ambalo unaliongoza. So sasa hizi tuko na makanisa matano, mikoa mitano tofauti, na mimi ndio sio tu ukisema askofu, askofu mkuu, si unaelewa, askofu mkuu wa Field Free Church.
Asante sana.
Pamoja sana mwanangu.